Jarafa Aruna Aka Chama Chama Baba Clatous Chota Chama Wasal goal نادي Simba Sports Club. أخيرا ديا، أخيرا ديا، مش ممكن من المعقولة اليوم. فرحت في المباراة اليوم، فرحت في كل مكان.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa za chini chini kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam zinamhusisha kiungo hatari kabisa mshambuliaji ndani ya klabu hiyo. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye kwa hivi sasa yuko mapumzikoni pale Kitwe nchini Zambia kwa ajili ya kupisha mapumziko haya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuweza kuchukua break kwa ajili ya siku hizi ambazo wameweza kupewa kwa ajili ya mapumziko ya kupisha maambukizi hatari ya virusi vya corona. Sasa taarifa hizi zinazomhusisha Clatous ni kwamba klabu ya soka ya Simba ilikuwa imepanga kuweza kumwongeza mkataba kiungo wake huyu hatari kabisa mshambuliaji ili aweze kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu, kama ilivyo policy ama ilivyo ajenda sasa hivi ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kujaribu kuongeza nyota wake mikataba mirefu ambao wanaonekana kuwa na msaada katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na Clatous Chama tangu kusajiliwa kwake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba msimu wa 2018-19 ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji hatari kabisa ndani ya kikosi cha Simba na amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi, akiweza kufanya mambo makubwa kwenye msimu wake wa kwanza tu, hasa kwenye michuano ya kimataifa ile CAF Champions League. Lakini pia msimu huu japo aliweza kuanza very slow, lakini sasa anaonekana kuwasha moto vilivyo, akiongoza kwenye ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kutoa assist nyingi katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa ameprovide jumla ya assist 8, lakini akiweza kufunga jumla ya mabao 4. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo Chama amekuwa muhimu sana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hivyo ndivyo uongozi ambavyo ukaweza kuamua kumwongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu. Na ukitizama mara baada ya kuonesha mambo makubwa kwenye msimu wake wa kwanza tu akitumikia Simba Sports Club, uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya bodi ya wakurugenzi ambayo inaweza kuongozwa na Mohamed Dewji Mo waliweza kukaa chini na nyota wake wote ambao waliweza kufanya vizuri akiwemo Clatous Chota Chama ambaye aliweza kuongeza mkataba ukiachana na ule ambao aliusaini wa kuingia klabu ya soka ya Simba, aliweza kuongeza mkataba mwingine ambao ungemfanya ama unamfanya mpaka hivi sasa aendelee kusalia ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa takriban miaka mitatu zaidi, ambapo mkataba huo utaweza kumalizika 2023. Lakini pia kuna nyota wengine kama kina Meddie Kagere nao waliweza kuongeza mkataba wao licha ya ule mkataba wa awali wa miaka miwili ambao waliusaini wakati anasajiliwa Simba, lakini Meddie Kagere naye aliweza kuongeza mkataba mwingine wa miaka miwili ambao naye utamalizika mwaka huo 2023. Lakini sasa kutokana na uongozi kuja na sera mpya ya kuongeza mikataba kwa nyota wake ambao wanaonekana kuwa na viwango vizuri na wanaonekana kuwa na msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, basi wakaamua kumwongeza mkataba mwingine Clatous Chota Chama ambao pengine utamfanya aendelee kusalia Simba kwa muda mrefu zaidi, na endapo kuna klabu nyingine barani Afrika itajitokeza kwa ajili ya kutaka huduma ya Clatous, basi Simba Sports Club watakuwa wako kwenye nafasi nzuri ya kutengeneza pesa nyingi kutokana na mkataba huo. Ukitizama mkataba ambao upo ndani ya Simba hivi sasa ambao unamalizika mwaka 2023 kama ilivyo ambavyo nilivyoweza kukueleza mkataba huo, endapo Clatous atapata timu nyingine ambao Simba wanaweza kukubaliana nayo, basi Simba inaweza kuvuna zaidi ya bilioni 2.5 kutokea kwenye mkataba huo endapo watavunja mkataba huo na kutimkia timu nyingine. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba wamekuja na strategy ya kufanya biashara endapo mchezaji huyu ataweza kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo wakafikiri kwamba wanaweza kumwongeza mkataba mwingine labda utakaoisha 2025 au 26, lakini dau ambalo limewekwa mezani limeonekana kutomkuna Clatous Chota Chama ambaye amegomea kusaini mkataba huo na akaweza kutimkia pale Ndola nchini Zambia. Kwa hiyo hichi ndio ambacho kimeanza kutrend kwenye vyombo vya habari kuhusiana na Clatous Chota Chama kutokubali kusaini mkataba mwingine ambao utaendelea kumfanya asalie ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu, ukiacha huu ambao unamalizika 2023. Sasa mashabiki wengi wamekuwa wakiipokea taarifa hii kwa mshtuko, wengine bila kuelewa kwamba Clatous Chota Chama na mkataba mrefu tu ndani ya kikosi cha Simba na hivi sasa ni 2020, lakini mkataba wake ambao aliuongeza msimu uliopita kama nilivyoweza kukueleza utamalizika mwaka 2023. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanatakiwa kuelewa hivyo kwamba Clatous sio kwamba amegomea kuongeza mkataba, labda msimu unaofuata ataweza kuondoka ndani ya Simba. Hapana, ila kuna misimu mingine mitatu zaidi ambayo Clatous ataendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba mara baada ya kusaini mkataba huu ambao unamalizika mwaka 2023. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho mashabiki nimeona niwaeleze kutokana na mkataba ambao Simba Sports Club walimpatia Clatous Chota Chama, yani extension ya mkataba ule ambao unamalizika 2023 ndo mkataba ambao Simba walitaka kuongeza zaidi aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu Simba imekuwa ikikutana na homa ya nyota wake kuweza kuondoka ndani ya kikosi kutokana na kuwapea mikataba ya muda mfupi. Ukimtizama mtu kama Emmanuel Okwi ni mchezaji ambaye alikuwa ameshawasha moto sana ndani ya Simba, lakini aliweza kuondoka ndani ya Simba kutokana na Simba kuweza kumalizana naye, yani mkataba wake wa miaka miwili uliweza kumalizika ndani ya Simba, na hivyo wakaweza kumruhusu kuondoka Okwi ndani ya kikosi cha Simba bila wao kutaka, lakini kwa sababu Okwi alitaka kutokuongeza mkataba na akataja dau kubwa, basi Simba walikuwa hawana budi na wakaweza kumruhusu. Kwa hiyo ameona kuna haja ya kuhifadhi nyota wake ambao wanaweza kuisaidia Simba kwenye michuano hasa ya kimataifa, lakini pia kwenye kikosi kwa ujumla. Ndio maana wamekuja na strategy ya kuwaongeza mikataba baadhi ya nyota wake ambao wanaonekana watakaa Simba ndani ya muda mrefu na wanainufaisha club kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukitizama Clatous Chama ni mmoja kati ya nyota hao ambao wanaonekana bado wanatakiwa kuendelea kubaki ndani ya Simba kwa ajili ya kuleta kile ambacho kilicho bora, lakini kwa sasa kuna nyota kama kina Luis Jose Miquissone, naye baada ya kuwasha moto sana msimu huu uongozi unatafuta namna ya kukaa naye chini pamoja na management yake na kujaribu kuongeza mkataba wa muda mrefu ambao utamfanya aendelee kusalia Simba kwa kipindi ambacho wao wataona kinafaa. Lakini pia kuna nyota wengine kina Francis Kach Kahata na nyota wengine kina Sharaf Eldin Shiboub, nao pia wanaonekana bado wana umri ambao utawafanya waweze kupata mikataba ya muda mrefu, na hata ikitokea uongozi hauwahitaji kwa kipindi hicho, basi wanaweza kufanya biashara ya wachezaji na kuweza kuwauza. Isiwe tena ule utaratibu wa wachezaji wanatoka ndani ya Simba wakiwa wametumikia Simba, wamepata fedha nyingi, mkataba ulioisha ulikuwa na thamani kubwa, lakini pengine mchezaji hajaweza kuonesha kile ambacho wana Simba wanakihitaji pamoja na benchi la ufundi, basi mchezaji anaondoka bure, unakuta ni hasara. Kwa hiyo wanaweza kufanya biashara. Sasa ukitizama mtu kama James Kotei, pengine dau la kwenda Kaizer Chiefs ili ingekuwa ni dau zuri sana, Simba wangeweza kupata pesa nzuri sana kutoka kwa mauzo ya James Kotei, lakini aliondoka kama free agent, mchezaji ambaye yuko huru. Lakini the same kwa Emmanuel Okwi, ina maana Simba wangeweza kupata dau zuri sana wakati ambapo anahamia Al Ittihad ya pale nchini Misri. Kwa hiyo unaweza kuona strategy ya kuongeza mkataba inaweza kuwa ni nzuri sana kwa upande wa uongozi, lakini pia klabu nzima ya Simba kuweza kunufaika na nyota wake hawa ambao wanaitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu ndo Clatous Chama na mkataba wake nilivyokueleza unamalizika mwaka huu 2023 akiwa na bado miaka mitatu zaidi ya kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini ukitizama kama nilivyoweza kukutajia, pia kuna nyota wengine ambao wapo miongoni kuweza kuongezwa mikataba, kina Luis Jose Miquissone, Konde Boy nimeweza kukutajia, lakini pia wachezaji wazawa nao wanatajwa kutajwa kwenye kurenew mikataba yao kwa ajili ya kuhakikisha kikosi kinaendelea kubaki na makali yale yale. Kwa hiyo so far tuendelee kusubiria, pengine tutapata updates kutokea kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na nyota gani na gani ambao wameweza kuongeza mikataba yao ndani ya kikosi cha mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini tutizame takwimu za Clatous Chama ambaye ana mkataba bado na Simba, na huyu ndo mchezaji pekee ambaye amekuwa na rekodi nzuri ndani ya kikosi. Kabla ya kutoa Simba alifikisha Zesco United nusu finali ya michuano ya CAF Champions League, lakini Pia goli lake lilifikisha Simba Sports Club hatua ya makundi michuano ya CAF Champions League, lakini pia goli lake lilifikisha Simba Sports Club hatua ya robo finali kama ulivyoweza kuliona hapo awali, lakini pia aliweza kuifunga klabu ya soka ya Sevilla kutokea pale nchini Hispania, goli la video tunaweza kuliita hivyo. Lakini mpaka sasa kwenye karia yake amefikisha zaidi ya magoli 200 na ushe tangu ameanza kucheza mpira akiwa nchini Zambia, lakini pia alichukua tuzo ya goli bora la CAF mwaka 2018-19, goli alilowafunga Nkana Red Devils. Kwa hiyo huyu ndo Clatous Chama na mkataba wake una thamani zaidi ya bilioni 1.5 ndani ya kikosi cha Simba, mkataba ambao utamalizika mwaka 2023. Kwa hiyo ni Clatous Chota Chama huyu ambaye anatajwa kuweza kususia mkataba mpya ndani ya kikosi, lakini mkataba wake wa awali wenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.5 unamalizika mnamo mwaka 2023. Hebu nipe mawazo yako wewe, unalizungumziaje suala hili la Clatous Chota Chama kutaka kuongeza mkataba? Unahisi viongozi wako sahihi kutaka kumwongeza Chama mkataba wa muda mrefu zaidi, au alafu unahisi Chama ni sahihi kwa yeye kuweza kugomea mkataba mpya ndani ya kikosi cha mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara? Hebu nipe mawazo yako alafu twende sawa. Lakini pia usiache kuniambia ni mchezaji gani ambaye unahisi uongozi wa klabu ya soka ya Simba umuongeze mkataba wa muda mrefu ili aendelee kusalia ndani ya kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.